Yesu we. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema. Andaa moyo wako kupokea. Imba kwa sauti, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Malamu, malamu Yesu.
Natali na bomoi na ngai, Mokonzi osekwisa ngai, nalobi oza malamu, malamu, malamu. Nabikela yo na kombo nini, Mokonzi osekwisa ngai, Nzambe oza malamu, malamu. Mungu yu mwema,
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 Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Yesu yuko mwema,
Ila mikono juu, sema Bwana Yesu, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, zungumuza na mimi, zungumuza na moyo wangu, zungumuza na maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi makubwa. Unaweza kukaa, chukua daftari na kalamu yako. Mungu abariki watoto wote. Leo mtanisamehe sijawapa nafasi, lakini Jumapili ijayo mna nafasi yenu. Ratiba imekuwa ndefu, lakini watoto tuwapigie watoto makofi makubwa sana. Mchungaji Mary, chukua Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ujumbe unaitwa kuketishwa, alafu baadaye tutashiriki keki hii. Nitaka nifundishe leo kuhusu siri ya keki au mkate kwenye Biblia, lakini Mungu akataka niendelee na somo hii. Biblia inasema katika Luka 24:31 mpaka 33, walipokula mkate macho ikafunguka. Gideoni akaona mkate unazunguka kwenye kambi ya watesi wake. Mtafsiri akasema Mungu ametupa ushindi juu ya watesi wetu. Hiyo nitafundisha, lakini leo kuna jambo litaenda kutokea. Wangapi wanafanya kazi? Unafanya kazi? Sawa. Kati unafanya kazi, wangapi wameajiriwa? Takuombea kuketishwa. Hakuna atakaye kuumbisha kwenye position yako. Wangapi wanafanya biashara? Takuombea leo kuketishwa. Hata kwenye ndoa tutaomba kuketishwa. Samueli wa kwanza sura ya 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Maiki yake punguza. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Njoo usome hapo mbele aliposimamia Jafet. Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13.
Rudia tena pale mwanzo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Wawili ndio wamenielewa. Rudia tena.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Unapoungana ndo muujiza unaachiliwa. Rudia tena mara nyingine.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Anza mstari wa kwanza, baadaye nitakurusha.
Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa,
Ndiyo. Ikiwa mimi nimefanyaje?
asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe.
Mungu alijua siri ya dhabihu ya utoaji.
Amina. Ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Twende 12 mpaka 13.
Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi akatuma mtu.
Anza 11.
Amina. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Hatutaketi mpaka aje yeye, ndio tutaketi sisi. Sababu yeye ndio mwenye funguo ya kuketishwa.
Amina. Yes. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana.
Mwisho hapa tumsomee tusomee Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Amina.
Twende kwa haraka. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Njoo hapa mbele hapo usome haraka. Yeremia sura ya kwanza mstari wake wa 5. Anza mstari wa 4 hadi wa 5. Mstari wa 4 hadi wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Amen.
Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Sema nimekuweka uwe nabii wa kimataifa. Sema nimekuweka.
Nimekuweka.
Tutulie. Baba, katika jina la Yesu, na bariki neno lako, na kila atakayesikiliza neno maisha yake yabadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize Bwana apewe sifa, lakini nisikilize kwa makini sana. Majibu ya watu, unaweza kukaa. Majibu ya watu haiji tu kwa kuanguka na kuinuka. Majibu ya watu yanakuja kwa neno lililotamkwa. Kuna watu wanaanguka na kusimama, lakini hawajui kwa nini ameanguka na kwa nini amesimama. Kinacholeta uzima ni tamko inayotamkwa juu yako. Ile tamko ndio ikiwa na nguvu unaweza kuanguka. Tuko pamoja? Lakini ukianguka bila tamko, maisha yako yatakuwa vile vile.
Amina.
Kuna Kuna mlemavu alikuwa anawekwa mlangoni mwa kanisa.
Amina.
Watu wanasali, wanaabudu, nguvu za Mungu inashuka, wanatoka, yeye bado ni mlemavu kwa sababu alikuwa na tamko.
Yes.
Siku moja Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa.
Amina.
Akasema kwa jina Yesu inuka. Alipotamka uponyaji ukaja.
Amina.
Mwanzoni Roho Mtakatifu alikuwa anazunguka, lakini dunia ilikuwa tupu na hakuna kilichofanyika.
Yes. Yes.
Mungu aliposema iwe nuru, ndo ikawa nuru.
Amina.
Maisha ya mtu yanategemea tamko unaopokea.
Yes. Amina Baba.
Naongea na mtu mahali hapa?
Amina.
Naongea na mtu mahali hapa? Sasa tamko linaoachilia kwako, hata kama sijakuwekea mkono, amini hiyo tamko inabadilisha maisha yako. Amini hiyo tamko inabadilisha maisha yako. Ndio maana tumetamka hapa na kesi za watu wengine imefutwa.
Yes.
Maki karibu sana na speaker. Tumetamka hapa na kesi za watu wengine zimefutwa.
Amina.
Tumetamka hapa maisha yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mtu yanakaa kwenye tamko.
Yes.
Maki, punguza kidogo. Maisha ya mtu yanakaa kwenye tamko, na leo nitatamka juu yako. Leo nitatamka juu yako. Leo nitatamka juu yako. Leo nitatamka juu yako. Na nitakachotamka na itakuwa. Bwana apewe sifa. Nisikilize kwa makini. Maisha ya watu wengi, watu wamepokea vitu, ndoa, kazi, baraka, heshima, lakini watu hawa walisahau kuketishwa. Mimi nitakuthibitisha kibiblia, kazi zote Mungu alipofanya alifanya mara mbili mbili. Mara ya kwanza ilikuwa kupokea, mara ya pili kuketisha. Kuna mtu anaelewa vizuri? Mungu akafanya kitu iwe nuru, nuru ikaja. Biblia inasema akaibariki. Ile kuibariki ni kuiwekea ulinzi isiguswe tena. Yesu anamwombea mtu, baadaye anamwambia yule mtu, imani yako imekupona, anaithibitisha. Leo tuna watu anakuja kwa madhabahu, anapokea ndoa, anapokea kazi, lakini arudi kwa madhabahu kuifanya ile kitu kuwa imara. Oh my God, my God. Sasa watu wana vitu. Geuza speaker kidogo. Ile mic kwa nyingine. Ha? Iende kule kidogo. Kule. Aspika tu sigeuze meza kidogo. Sema imani. Hapo inatosha. Leo tuna watu ambaye anakuja kwa ibada, anapokea vitu, anaondoka. Siku ile ndoa inaanza kutikisika, ndo anatafuta baba mchungaji, ndo anatafuta nabii. Lakini alipopokea ilibidi arudi. Ndio maana Yesu akauliza, je, wengine hawajapona? Samueli akatoka kwa madhabahu, Ana alikuwa tasa, Ana akapata mtoto. Shida yake ilikuwa kupata mtoto. Alipopata mtoto angeondoka, lakini akarudi kwa madhabahu ili kumweka yule mtoto athibitishwe. Chochote unachopata kwa madhabahu inalindwa na madhabahu. Chochote unachopata kwa maombi inalindwa kwa maombi. Usipojua kulinda unachopokea haiwezi kukusaidia. Sasa Biblia inasema watu katika kusudi la Bwana, mfalme wa kwa zamani dunia Israel walikuwa wanaongozwa na waamuzi, judge, waamuzi. Baadaye watu wakasema tumechoka baraza ya waamuzi, tunataka utuwekee mchungaji. Tuko pamoja? Kama zamani sana makanisani ya kiroho Ilikuwa inaongozwa na baraza ya viongozi waliomkoka, waliompokea Yesu, wakawekwa baraza ya viongozi. Sasa akasema tumechoka kuendesha hivi, tukataka utupe mfalme. Katika kusudi la Bwana, mfalme wa kwanza wa kuongoza Israeli ilikuwa Daudi. Lakini muda wake wa kuwa mfalme haikufika bado. Sio kwamba Mungu amekusahau, Mungu anakujua na uko kwenye kusudi la Mungu. Tatizo muda haujafika. Piga mwenzako kwa bega, mwambie usinidharau, mwambie usinicheke. Tatizo muda unakuja. Naweza kutembea kwa miguu, muda unakuja. Naweza kulala kwa njaa, muda unakuja. Naweza kukosa pesa, muda unakuja. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tatizo ni swala ya muda, swala ya muda. Ukienda jua kuna swala ya muda. Swala ni ya muda. Sasa wakamlazimisha Mungu. Unapomlazimisha Mungu, unapewa kitu kile kile, lakini sio halali, sio kitu original. Inafanana na original, lakini sio yenyewe. Mungu akamwambia kwa sababu wamenilazimisha, akawapa Sauli. Sauli akawa mfalme, akawa jeuri. Sauli akawa mfalme, akawa mtu asiyeeleweka. Baadaye Biblia inasema Sauli bado yuko kwenye kiti cha kifalme. Leo nitaweka kiti hapa, nitaiombea. Kila mtu atakaa kwenye ile kiti atapita. Ukikaa kwenye ile kiti hakuna pepo atakuondoa. Hakuna jini atakuondoa. Hakuna madhabahu itakuondoa. Haleluya! Haleluya! Sauli bado ni mfalme, anaongoza watu, lakini ufalme wenyewe umeshaondolewa. Mungu anamwambia Samueli, kwa nini unamlilia Sauli? Nimeshamnyang'anya ufalme. Yeye anaona ni mfalme, kumbe ufalme umeshaondolewa. Kuna watu umebaki na kazi ya pambo tu, kazi halisi imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na pesa pambo tu, lakini pesa yenyewe imeshaondolewa. Kuna mtu umebaki na ndoa tu kama pambo, ndoa yenyewe imeshaondolewa. Ndio maana nasema kila wakati, kama kuna usajili ya waigizaji waweke namba moja, wanandoa wanafaa kuwa waigizaji. Waigizaji namba moja ni wanandoa. Hata akiwa mkumi pa pa pa, ukisikia tu odi, Mashauri anasema baby ani. Unasema mwingine akigeuka tu wewe. Ila sio wewe. Wewe nakuamini. Sema amen. Sasa ufalme ulikuwa umeondolewa. Sasa Mungu anataka mtu mwingine akae kwenye ile kiti. Nilisema Jumapili iliyopita, chochote unachokihitaji kuna mtu mwingine anaimiliki. Wanangu, sisi Mungu ametupa neema ya maombi. Tunapokupeleka kwa maombi, omba, omba, mama anakupiga maombi, tuombe. Usione kama tunakutesa, tunakusaidia.
Amina baba.
Binti zangu hapo nataka kuolewa, tunakwambia omba, omba. Sio tunakutesa, tunakusaidia. Kila unachokihitaji kinamilikiwa na mtu mwingine. Hata wanaonunua viwanja, hiyo kiwanja kabla we yako ununue, kuna mtu anaimiliki. Anayenunua gari, kabla ile gari iwe yako, kuna mtu anamiliki. Hata mchumba aliyotaka we yako, kuna mtu anamiliki. Chochote unachotaka, hata ile position kazini. Hakuna kazi utaenda alafu kute position iko wazi. Labda mtu amefukuzwa kazi, Kuna mtu anaimiliki. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Chochote unachokihitaji inamilikiwa na mtu. Usipojua kupambana huwezi kufika. Kuna vitu vitakuingiza kwenye kiti chako. Leo nataka nikupe siri ya kuingia kwenye kiti chako. Nimeeleza kuhusu kuketishwa toka juzi. Leo nataka nikupe siri ya kuketishwa kwenye kiti. Namba moja, kiti ya position yako, kiti ya mamlaka wako, huwezi kukaa mwenyewe, lazima uketishwe na mtu. Hata nchi yenye vita, mtu anaweza kufanya vita na muangusha rais aliyekuwa madarakani pa, lakini ataleta maamuzi, mahakimu ili wamuingize kwenye kiti. Hapo anamvalisha na ile jo, wanasema kwa leo ndio umekuwa mfalme wetu, kwa sababu wanajua kanuni ya kiti lazima uketishwe na mtu. Leo tuna watu wamejiketisha wenyewe, ndio maana inapoanza kuwaka moto una sapoti. Samueli akatumwa kutoka mbali aje amketishe Daudi kwenye kiti. Na leo Mungu ananituma nikuketishe kwenye kiti. Wengine na kuweka kwenye kiti ya kimataifa. Utaenda Ulaya, utaenda Marekani, utaenda nchi mbalimbali, hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Hakuna atakaye kuzuia. Kwa jina. Wengine kiti ya promotion yako, wengine kiti ya ndoa yako, wengine leo nakuweka kwenye kiti ya biashara. Utafanya biashara mpaka utakuwa tajiri, tajiri, tajiri. Moja nisema utafsiri wa tajiri ni kuwa na zaidi ya uwezo, zaidi ya mahitaji yako. Maana mtu anayetaka bilioni 1 ana milioni 500 bado ni maskini pia. Tajiri ni mtu anayetaka milioni 500 anapata bilioni. Huyo mtu amekuwa tajiri. Maana ana pesa ya ziada ambayo bado haina maono nao, ndio anatafuta nitaifanyia nini. Na wewe pia Mungu anaweza kukuketisha mpaka uje kuja tajiri, lakini kuna siri ya kwanza, lazima uwe na mtu ya kukuketisha. Huyo mtu kiroho anaitwa spiritual father au spiritual mentor, baba wa kiroho au msimamizi wa kiroho. Leo kuna watu ye mwenyewe ni baba askofu, ye mwenyewe ndo mchungaji, ye mwenyewe ndo kila kitu. Maana ukitaka kumwambia ujumbe, ye mwenyewe ana ujumbe. Ukitaka kumwambia fanya hivi, ye mwenyewe fungu la kumi anakulaga mwenyewe. Ukitaka kumwambia, maana kila kitu ni yeye. Ukitaka kumwambia kuombea, yeye mwenyewe anajiwekea mkono kichwani anajiombea. Lakini lazima uwe na mtu anaitwa baba au anaitwa msimamizi. Hata sisi tunavyoona hapa tuna baba, tuna wasimamizi. Maisha ya mtu, hata mtoto wako uliyemzaa, siku atahisi kwamba ana msimamizi tena, atafanya maovu ya ajabu. Lakini mtu yeyote anayehisi juu yangu kuna msimamizi, akitaka kurudi saa 4 anasema hapana, lazima nirudi mwisho saa 12, kwa sababu najua juu yangu kuna msimamizi. Hata kwenye ulimwengu wa kiroho, waliofanya maovu mengi ni watu ambao wanahisi kwamba hawana msimamizi, ana mtu wa kumwambia kitu, ana mtu wa kumweleza kitu. Ili uweze kuketishwa, kitu namba moja, lazima ukubali kuwa na mtu anaitwa baba au kuwa na mtu anaitwa msimamizi. Mtu mmoja aseme amen. Na mimi nitafurahi niitwe baba kwako. Na nitafurahi niitwe baba kwako. Niitwe baba kwako. Ndio maana ubatizo tunaenda nao polepole, ili tukija kubatiza najua tunabatiza watu walioamua kutoka moyoni. Kuna mtu anaweza kusema amen? Hiyo ni kitu namba moja. Samueli akatumwa kwenye nyumba ya Yese aende kumweka mtu, kwa sababu huwezi kujiweka mwenyewe, lazima aje mtu akuweke. Na leo Mungu amenituma na mafuta ya Bwana yako juu yangu, nimekuja kukuweka. Na ukiwekwa leo, hakuna uchawi utakuondoa, hakuna mizimu itakuondoa, hakuna pepo itakuondoa. Anasema kuna mamlaka itakayokuondoa.
Ya kuzaliwa. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, hata kabla utoke kwa tumbo yako nilikuweka. Israeli waliwekwa hata kabla ya kuzaliwa. Miaka mingi Mungu alimwambia Ibrahimu, uzao wako atakayewabariki atabarikiwa, atakayewalaani atalaaniwa. Baadaye kuna mfalme anaitwa Balaamu, anatafuta mganga wa kienyeji Balaki, anasema kalaani watu wale, lakini anafika anasema siwezi kuwalaani kwa sababu watu hawa wameshabarikiwa. Na wewe uchawi utakugusa, na wewe mapepo haitakugusa, uganga haitakugusa, ufalme wa giza haitakugusa. Kwa jina leo unawekwa, unawekwa. Mungu akuweke leo, Mungu akuweke leo, Mungu akuweke leo. Mtu aliyewekwa, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mtu aliyewekwa, hatua ya pili, ana ujasiri ya kila anachofanya. Kama unapata vizuri? Nisema juzi hapa, rais wetu ingekuwa hajawekwa, alafu asimame tuanze kutoa matamko, nishangaa mzee Mwinyi, mzee Kikwete, wengine wangemuita njoo kwanza, unatamka nini? Lakini kwa sababu amewekwa, akiongea au wote waliostaafu wanajua huyu ndio amewekwa sasa. Muda wetu umeshakwisha, aliyewekwa ni huyu. Anayewekwa anapewa mamlaka, anapewa mamlaka, anapewa mamlaka. Hata kwenye familia wewe unaweza kuwa wa mwisho. Mwaka fulani nilikuwa na mtumishi wa Mungu miaka miwili imepita, tulikaa tunaongea na mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira, akaniambia Jumamosi tuna kikao cha familia, mimi ndo wa mwisho, lakini familia imeamua safari mimi ndo niwekwe kuwa kiongozi wa familia. Kwa lugha nyingine, huyu ni wa mwisho, lakini akiwekwa amekuwa kiongozi. Akimwambia kaka, wewe nenda kaakilisha kule, kaka hawezi kusema mbona wewe ni mdogo. Amewekwa, amepewa mamlaka. Mtu yeyote anayewekwa anapewa mamlaka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa na haraka yako. Kuna kakijana fulani ana miaka 21 amevalishwa nguo ya kiaskari traffic police barabarani. Wewe una haraka na gari yako, yeye yuko pale anajitokeza tu, alafu anaendelea mambo yake. Hata akikuweka masaa mawili uko pale kwa sababu amewekwa. Lakini wewe nenda tu na suti yako vizuri na tai yako, ndio utagongwa vizuri, gari inakuja.
Wewe, wewe baba yangu.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Kwa nini uendelee kuteseka na magonjwa? Je, unasumbuliwa na majini mahaba, ndoto mbaya, ndoa imevunjika, hushiki mimba, haufanikiwi, na hata ukishika pesa haufanyi chochote, au nyota imeibiwa? Sasa Mungu amekisikia kilio chako. Njoo kwa Yesu Kristo uhudumiwe bure kupitia nabii anayetabiri, aliyejaliwa neema ya pekee ya kutabiri na kufungua watu kwa viwango vikubwa, Apostle PKE. Na Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, mtume na nabii PKE atamtabiria mtu mmoja mmoja na kuwafungua, na huduma hiyo itaendelea siku ya Jumatano na Ijumaa saa 9:30 alasiri mpaka saa 1 kamili jioni. Tuko Gongo la Mboto Majohe kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Na namna ya kufika, fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kuelekea njia ya kwenda chuo cha Kampala, utaona bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa, panda kisha shuka mwisho, hapo utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa shule ya Uamuzi, utaona nje pameandikwa Prophetic Breakthrough Service pamoja na picha ya Apostle PKE. Hii ni ibada kubwa ya upenyo wa kinabii na hatubagui dini wala dhehebu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 0750 13 na 0766 78 05 80. Unaweza kutuma sadaka yako kwa M-Pesa kupitia namba 0764 10 21 14 na jina litakuja Kaimbi Patrick. Lakini pia usisahau subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania. Watu wote mnakaribishwa. Fire!